Nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu, kwanza kwa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Uwepo wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na uwepo wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima umeleta chachu kubwa sana ya kuibua, kukemea, lakini pia na kuamsha ari ya watu kushiriki kwenye kupinga ukatili katika maeneo tofauti tofauti. Swala la ukatili wa wanawake na watoto na jamii kwa ujumla halikuwa linasemewa kwa kiasi kikubwa, lakini mara baada ya kuwa na wizara na waziri ambaye aliona ni eneo muhimu, alianzisha kampeni ya SMAUJATA. Kampeni ile kwa nafasi ya pekee kabisa imeibua ari kubwa, lakini vile vile yeye mwenyewe amekuwa ni balozi mzuri kwa maana ya kuisemea kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii, kwa kushirikiana na maafisa ustawi, lakini kwa kushirikiana na serikali za mtaa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa nafasi ya pekee kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake kwa kuona kuna haja ya kuwa na wizara, lakini pia nimpongeze Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, kwa kuona ni eneo
Mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli leo hii tunashukuru sana kwa kufikiwa na maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya ya Kigamboni kwa swala zima la kuzungumzia masuala ya kijinsia, masuala ya ukatili wa kijinsia kina mama na watoto. Kwa hali hii tunashukuru sana kwa utaratibu huu, kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hali hii inasaidia kupunguza masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Maafisa wanapofika kwa wananchi na kuzungumza kwenye vikao kama hivi, wanasaidia kutoa elimu, na swala zima la ukatili wa kijinsia linazidi siku hadi siku. Kwa hiyo pasi na kutokuwa na elimu, kuna hatari ya hili jambo kuongezeka na mwisho wa siku kuwa na mambo ambayo sio sahihi katika mila na tabia za Kitanzania. Kwa kweli leo hii wamefanya jambo zuri na jambo kubwa, watu wengi wameweza kupata elimu na kutambua umuhimu wa kuangalia masuala mazima ya kuepukana na ukatili wa kijinsia, upande wa wasafirishaji, lakini upande pia wa mazingira ya kawaida kwenye madada wa kazi, ndugu ambao wanaweza wakafika kwenye nyumba yako kama wageni, pia unachukua tahadhari kwa sababu huwezi kujua tabia zao. Yote yameweza kusemwa, lakini wakati huo huo pia imeweza kuelezwa na wanasheria juu ya utaratibu wa maisha ndani ya nyumba. Kuna kina mama ambao wanaishi na kina baba kwa muda mrefu zaidi ya miaka 2, na jamii inatambua kabisa kwamba baba fulani na mama fulani wanaishi pamoja, lakini wakati huo siku ya siku anaweza akanyanyaswa na mume kuonekana kwamba yeye hana haki pale, lakini kipindi alichokaa pale ni kirefu na wameweza kufanya maendeleo mengi. Katika hali hii tunashukuru sana, namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza utaratibu huu katika halmashauri, maafisa maendeleo ya jamii kuweza kupita kwa wananchi na kuweza kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia. Baada ya
Ikiwa kama mtandao wa Jeshi la Polisi Wanawake kuelekea siku za kilele cha wanawake, tumejipanga vizuri kabisa tukienda kutoa elimu za ukatili na kumfikia kila mmoja, kila mtaa katika jamii, ili kufikia siku ya kilele jamii iweze kutambua kuwa ukatili hauwezekani na jeshi la polisi tuko kazini. Kama mtandao wa wanawake tunapambana na ukatili kwa kutoa elimu pamoja na kusikiliza mashauri yote yanayohusiana na ukatili katika jamii.
Shirika nataja. Okay.
Sisi shirika fulani kiukweli tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri na manispaa ya Kigamboni, tumekuwa wadau wazuri wa jambo hili 1 2 3 basi sawa.
Okay, sawa.
Okay. Anza.
Sisi ni shirika la Eden Garden Foundation ambao tuko Kigamboni. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hiki kilichofanyika. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaunga juhudi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kupambana na ukatili, lakini bila kumsahau waziri wetu Mama Gwajima, umekuwa bega kwa bega ukipambana na tatizo la ukatili kwa wanawake. Sisi kama shirika tunaunga mkono juhudi, tuko bega kwa bega, tuko nyuma yako kuhakikisha tunaitengeneza Tanzania yetu ambayo yenye mabadiliko, mafanikio, amani na furaha.
Kiasi chochote unachokipata kwa ajili ya mtoto wako, kwa maisha yake endelevu ya masomo.
Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo akaunti ni shilingi 7,000 tu, unafungua akaunti ya mwanao, na vinavyohitajika ni vitu vichache sana. Ni cheti cha kuzaliwa cha huyo mtoto, kitambulisho chako cha NIDA au namba za NIDA, picha ya mtoto pamoja na picha ya kwako. Umemaliza, umepata akaunti ya mtoto na unaendelea na akaunti yako. Lakini hapa tulipo wengi ni wajasiriamali, na pengine tunasema mimi jinsi gani nitajiondolea ukatili mimi mwenyewe. Umepewa mazingira mazuri kupitia NMB ya kupata jinsi ya kujiwezesha na kujikwamua wewe mwenyewe kwa mikopo ya aina tofauti iliyoko benki. Haichagui ni nani, haichagui anafanya biashara ndogo au kubwa. Mfanyabiashara yeyote yule anaruhusiwa kukopesheka NMB kwa masharti mepesi na riba zilizo nafuu. Msemaji wa kituo cha polisi aliongea hapa kwamba kuna wakina mama ni wajasiriamali wanakopa bajaji, wanakopa bodaboda. Leo hii sisi NMB tunatoa hiyo mikopo. Hatujasema tu ni wale wa mamalishe, hatujasema ni wenye frame za maduka, wote tunawakopesha. Saizi tumeingia kwenye mfumo hadi machinga wanakopeshwa kupitia NMB. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakapokuja pale tutakuweka kwenye kundi lako maalum na utaweza kupata huo mkopo kulingana na hali ulionayo wewe. Kwa hiyo hatujabagua kwamba huyu ni mfanyabiashara mdogo au ni huyu ni mkubwa. Mikopo yetu inaanzia 500,000. Kwa hiyo yeyote yule ana uwezo wa kuipata kulingana na ukubwa wa biashara yake. Msemaji wa kituo cha polisi pia aliongea juu ya kujilinda na mali zetu tunazokuwa nazo. Aliongelea masuala ya bima. Bima tunazo za aina zote, mpaka za moto ambazo msemaji wa mwisho ametoka kuongea tunazo. Watu tunaweka aseti zetu, tunaweka rasilimali zetu, lakini hatutafuti mfumo wa kuzilinda. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tunatoa hizo huduma za bima zote, kuanzia za afya, kuanzia za elimu, mpaka za maduka, mpaka za biashara unazozifanya kama vyombo vya moto ambavyo ni bajaji, bodaboda, pikipiki na kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisheni mje mpate hizo huduma kwa sababu zimetengenezwa kuleta masuluhisho kwa ajili yenu nyie. Na vile vile hapa tulipo wengi ni wana vikundi, tuna vikundi vyetu vingi. Watu tumeishia kwenye unyanyasiko wa kuzurumiana kwenye vile vikundi. Hiyo ni ukatili tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa nini basi muendelee kumwamini mama fulani na kuweka zile pesa za kikundi kwa mama fulani wakati taasisi inayotambulika ipo na ina masharti mepesi ya kukupatia wewe akaunti kwa ajili ya kutunza zile pesa? Basi hameni kwenye huo mfumo wa kuweka pesa kwenye mikono ya mtu, njoni NMB tuwafungulie akaunti. Baada ya kusema hayo, naomba nisitumie muda mrefu sana. Ni mengi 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 tulionayo NMB. Uzuri ofisi yetu iko jirani tu hapa, kwa hiyo hata ukitoka hapa unaweza ukakunja pale NMB tukakupa elimu zaidi ya mambo mazuri tulionayo. Lakini pia hapa tupo, tutakuwepo katika ili eneo kwa yule mwenye kutaka tumfungulie akaunti hapa hapa tulipo, tutaweza kumsaidia. Karibuni sana na asanteni sana.
Pole, nimekukimbiza.
Kigamboni oye! Wakati tunaanza hafla yetu tulilenga tumalize saa 6 kamili. Tumefeli sio kwa muda mwingi sana, ni kama dakika 15 mpaka 20. Naomba niwakaribishe wana burudani. Uwasilishaji wa mada umekamilika. Tukimaliza kuangalia burudani, tutaenda kwenye maswali na majibu. Wale ambao wana maswali naomba waje mezani kwangu niwasikilize, baadaye tuwape nafasi. Kama una swali, una ushauri, una hoja ambayo unapenda sisi tungeibeba kama serikali, tunakukaribisha. Burudani, karibuni.
Jamani, tunaomba makofi mengi mengi sana. Tuko hapa tukufikie, hebu tupige makofi mengi mengi. Mungu awabariki sana kwa kuwa wasikivu na kutega masikio yenu vyema. Kabla ya kuwaleta watu wa burudani, niwakumbushe tu kwamba zoezi letu la upimaji wa VVU bure bila ya malipo linaendelea, watu wanazidi kujitokeza. Tenti ni hili hapa, kwa hiyo tusogee hapo kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Lakini pia kinga zinapatikana bure, ziko nyingi, kondom zipo jamani. Mimi nilienda kuchukua zangu tayari, mzigo nao, kwa hiyo kazi kwenu jamani, tuchukue kondom ili tuweze kujikinga. Watanzania wengi tunafeli kwa sababu ya aibu. Aibu jamani, itakupeleka wapi? Unakufa kwa sababu ya aibu. Mimi za kwangu tayari ziko mfukoni, kwa hiyo hapa sina shaka. Asante sana. Dance kutoka KCC, karibuni sana kwa ajili ya burudani.